Majina naitwa Rajabu Ali Ngoda, mkuu wa idara ya mazingira, udhibiti taka ngumu, halmashauri ya jiji. Kikubwa, maagizo ya mkuu wa wilaya tunayachukua na tunayafanyia kazi. Kikubwa tuwaombe wananchi, zoezi hili litakuwa endelevu, litakuwa la matumaini makubwa, matunda makubwa kama kila mwananchi atashiriki kikamilifu katika eneo lake. Mfanyabiashara, hakikisha meza yako chini inakuwa safi, hakuna boksi, hakuna jiwe, ili uchafu usipate pingamizi. Kwa hiyo safisha meza yako asubuhi na jioni kuhakikisha mitaa yetu yote ya Kongo, Tandamti, Agrei tulipo inakuwa safi muda wote.
Mimi naomba nitoe shukrani kubwa kwa viongozi wetu wa serikali kwa kuweza kusimamia kwa kina zoezi hili. Hawajawahi kuchoka. Mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wote wa idara hawajawahi kuchoka. Mwisho wa mwezi huwa wanakuja kufanya usafi. Wananchi tunaomba mjitokeze na nyinyi kwa wingi kuweza kufanya usafi. Haya mazingira ni ya kwenu, sio ya serikali peke yake. Serikali ni nyinyi. Lakini pia nilikuwa naomba niwaase hawa wafanyabiashara ndogo ndogo. Kama hujapangiwa eneo kufanya hapa na viongozi wa machinga, hebu njoo kwenye maeneo ambayo yapo. Machinga Complex ni jengo lako. Hebu machinga njoo, ingia pale, kaa kwenye utaratibu. Haya mambo ya kutengeneza maoteo kwenye majengo ya serikali. Miundombinu ya serikali ni mizuri sana. National Housing wana majengo mazuri, yako planned. Wewe unaenda kuweka chuma mbele ya jengo, unaenda kuweka mbao mbele ya jengo, unaona unapendezesha kweli? Kwa hiyo tunataka kusema hivi, maoteo yote kabla hatujaja tena kuyaondoa, kabla injinia wa jiji hajaja kuyaondoa, yaondoe sasa, na tusikute umening'iniza biashara zako hapa. Machinga Complex, Kisutu, majengo yote ambayo yamejengwa kwa sababu ya wafanyabiashara wadogo wadogo yapo kwa ajili yenu. Karibuni, njooni, nafasi bado zipo.
Naitwa Namoto, mwenyekiti wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Kikubwa nipende sana kushukuru serikali mkoa na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Na mimi nimhakikishie tu kwamba tunakwenda kuunda kamati maalum ya usimamizi wa mazingira upande wetu sisi machinga, ambayo yenyewe haitasubiri Jumamosi ya mwisho wa mwezi wala haitasubiri Jumapili, kwamba itakuwa ni operation endelevu kuhakikisha kwamba kila siku asubuhi mfanyabiashara kabla hajafungua biashara yake hakikisha kwamba amefanya usafi, na jioni akishafunga biashara yake hakikisha kwamba amefanya usafi, ili kuunga mkono azimio la serikali na kufanya Kariakoo yetu iwe safi muda wote kutokana na misongamano iliyopo, kwa sababu kama utakuwa na uchafu na endapo mvua zitanyesha ni hatari, tunaweza kusababisha mlipuko wa magonjwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba katika kusapoti serikali tunaunda kamati mara moja ya usimamizi wa mazingira katika maeneo yetu ya Kariakoo.